Kuanzia siku hiyo hauwezi tena kujiaminia. Humiliation. Nilisoma historia nyingine fupi ya kijana mmoja ambaye aliiba saa darasani. Walikuwa wako darasani, akaona mwenzake amevaa saa nzuri sana. Sasa yule jamaa ile saa alikuwa hajaivaa, alikuwa nayo akaiweka upipitre hivi. Yule jamaa akaenda akachukua ile saa ya mwenzake. Sasa yule jamaa aliyeibiwa saa akaenda kwa mwalimu akamwambia, "Mwalimu, mimi nimeibiwa saa." Ndio hivyo, tutafute. Unajua zile system za nyumbani. Wakaanza kutafuta saa mle ndani. Sasa mwalimu alifanya system moja ili kutafuta ile saa, aliwaambia watu wote wafunge macho. Watu wote wakafunga macho. Akaanza kutafuta ile saa. Akafika kwa yule kijana, akaiona ile saa, akaichukua. Akaendelea kusearch darasa nzima. Baadaye akamwambia, "Mfungue macho." Watu wakafungua macho, akasema, "Ile saa nimeiona, ndio hii hapa." Nani aliiba? Nani aliiba? Nani aliiba? Maswali ya nani aliiba yako. Mwalimu, tuambie ukweli, nani aliiba ile saa? Akasema, "Hapana. Na mimi wakati nilikuwa na search hii saa, nilikuwa nafunga macho, sikuona." Sasa siku moja ule mwalimu amekuwa mzee sana, kama baada ya miaka 30 kupita hivi, yule kijana akiwa anapita hivi akamwona yule mzee. Sema mwalimu huyo. Akaenda akasema, "Mzee, unanikumbuka?" Sasa sikukumbuki. Ni miaka 30 ambayo ilipita. Mimi ndo ule kijana ambaye niliiba saa darasani siku ile, lakini ulinifichia aibu. Na mle darasani mlikuwa girlfriend wangu ambaye ndo mtoto wa rais kipindi hicho. Ina maana kwamba wewe kusema sema mwenye aliiba saa ni deba. Siku hiyo nilikuwa nimekosa mchumba ambaye ni mtoto wa rais, na baada ya kumuoa huyo mchumba huyo, hona nyumba yangu, hona maisha yangu, hona nilivyoendelea. Kwa hiyo leo nina zawadi yako kwa sababu ya utu ambao ulinifanyia siku ile. Akaenda kumpa ule mzee gari, ule mwalimu. Mwalimu akashangaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na spirit ya kudharaulisha. Walio wengi hapo, ukiona kakitu tu unataka utoe kwa mtandao. Si mnasikia pia mbese huko? Yaani watu integrity imeanguka mpaka mwisho. Watu hawaaminiki. Yaani ukiona kakitu tu unapenda tu watu wote wajue. Unapenda uaibishe fulani aibike. Unapomwaibisha mtu unaua hali yake ya kujiamini. Self confidence ina drop out. Tunatakiwa kujifunza kutoka katika historia ya yule mzee ambaye aliona kwamba kumwaibisha mtu sio kitu kizuri. Kuficha, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvificha, sio kila kitu ambacho unatakiwa usimame nacho kwa the same energy. Sasa angemwaibisha ile siku ingekuwa nini? Vijana tupo? Kuaibisha wengine. Unapoaibishwa, self confidence drop out, inatoka. Ili kuiregain inakuwa sio kazi ndogo. Nakumbuka saikolojia inasema hivi, unapoambiwa neno moja kwamba hauwezi, unatakiwa kuambiwa neno unaweza mara 17 mfululizo, ili kuwa nguvu ya neno moja kwamba hauwezi, uko mjinga, uko tonneau vide. Unapoambiwa uko tonneau vide, ili kuwa nguvu ya ile neno ndani ya kichwa chako, lazima uambiwe tena mara 17 neno ambayo iko positive ili kuwa hilo neno. Kwa hiyo wewe umeshaua watu wangapi huku duniani, mpendwa, kwa kuwaambia mambo mabaya, kuwaibisha watu, kudharaulisha watu? Vijana tupo? Tupo? Self confidence inaweza kuuawa na hali ya kuwaibisha wengine, kudharaulisha wengine, humiliation. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kuua self confidence yako, hali yako ya kujiamini, ni background ambayo iko negative, negative background.
Failure ambazo tulizipata huko nyuma. Na hapa nitaonyesha historia fupi ya Israel Adesanya. Israel Adesanya ni fighter wa UFC. Huko nyuma alikuwa ni mchezaji ana perform vizuri sana, ilikuwa ni vigumu kumpiga huyu jamaa, lakini kuko jamaa mmoja ambaye alikuwa anambahatisha bahatisha sana hivi, anaitwa Alex Pereira. Huyu ni Brazilian. Alex alikuwa acheza na Israel. Israel alikuwa na manjonjo mengi sana. Israel iko na matekniki za ajabu sana, lakini Alex akimbahatisha hivi, pop, anamknock out. Sasa walipokuwa mu boxing huko nyuma, Alex alimpiga Israel mara mbili mfululizo. Israel akahama, akatoka boxing akaenda UFC. Kumbuka tunazungumza kuhusu failure au background za mbaya zinaweza kuharibu hali yako ya kujiamini. Sasa alipofika kule UFC, Israel akachukua tena throne, akawa juu, hakuna failure, anapiga kila mmoja, akakuwa big star UFC. Basi siku moja akasikia habari kwamba Alex Pereira naye amehama, amekuja tena UFC. Yule jamaa ambaye alimpiga mara mbili kule. Kumbuka haya ni mambo ambayo yako international. Ukipigwa pale sio baba yako na mama yako ndio wanaona tu, watu wote wanaona. Na inakuwa ni aibu. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa anampiga piga kule akaja kule division ambako anafanyia kazi. Ale wakapangwa tena. Sasa rekodi inasema kwamba Alex alishampiga Israel mara mbili. Tuone sasa leo sasa ya tatu, yes. Machi kapigwa kapigwa kapigwa, mwisho mwishoni Israel tena akapigwa. Kumbuka Israel ni mchezaji mkubwa au ni big fighter. Nini ambacho kinaongezeka ndani mwake? Aibu ya kudhibitiwa na mtu fulani. Inaonekana kwamba ule jamaa sasa kumbe ndo dawa yake sasa. Kiukweli Israel Adesanya alitakiwa kuwa na uoga wa kupindukia au kupambana tena nani? Alex Pereira, kwa sababu ameshamdhibiti mara nyingi. Lakini alisimama akasema, licha ya feli ambazo nimezipata, licha ya kwamba background yangu inaniruhusu nisiwe na uwezo wa kujiamini, naomba the fourth fight na ujamaa. Yaani jamaa alikuwa na hasira yale ya juu. Ilikuwa Miami pale, ikapigwa tena pale, na hapo tutaona speech yake kidogo wakati anajisifu sasa baada ya hiyo pambano. Israel Adesanya akaingia ulingoni, pa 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 pa, zikapigwa zikapigwa, mwishoni tena yule jamaa anataka kumdhibiti kabisa, yaani sekunde kidogo tu Israel tena apigwe knockout. La, kama nguvu zilitoka wapi sijui, akampiga papa yule jamaa akakuwa knocked out. Alex Pereira akapigwa kwa nani ya fight ya nne, akaanguka chini. Sasa kitu ambacho kilinifurahisha sana ni speech ya Israel Adesanya baada ya kushinda, na ndio kitu na wewe unaweza kupenda ukisikiliza kidogo kitakuinspire kwa kiasi fulani kwamba tatizo sio kufeli. Kufeli ni kweli kuna haribu hali yetu ya kujiamini. Ule jamaa alipokuwa anapigwa pigwa, kusema ukweli, hali yake ya kujiamini mbele ya yule jamaa ilikuwa imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini hakukubali ule uoga urun the show, hakukubali uoga umiliki. Alisimama na kupambana, kwa sababu bado alikuwa anajikumbusha, mimi niko fighter mzuri sana na niko na kosa kosa vitu kidogo kidogo tu, na mimi nitafanya hiki kitu. Kwa hiyo katika business unayoifanya, katika mambo mengine mengi ambayo unayafanya, baada ya kufeli mara kwa mara, unaweza kuwa na hali ya kukata tamaa, lakini unaweza kupenda ukamate spirit ya huyo jamaa, kitu ambacho alikifanya. Unaweza kutusaidia kidogo connect hapa, Tuone kidogo kitu ambacho Israel Adesanya alifanya hapo na speech yake ambayo alitoa hapa. Yep.
Shawaka.
Shawaka. Okay, unaweza kuzima taa kidogo. Yep. Hii hapa.
People, Earth, I need to say something. Listen to me. I hope. Yes, sir. Hey, shush, shush, listen up. I want to say something. People, Earth, I need to say something. Listen to me. I hope every one of you behind your screens or in this arena can feel this level of happiness just one time in your life. I hope all of you can feel how fucking happy I am just one time in your life. But guess what?
Guess what?
You will never feel this level of happiness if you don't go for something.
If you don't go for something.
When they knock you down, when they try and shit on you, when they talk shit about you, and they try and put their foot on your neck, if you stay down, you will never ever get that resolve.
Fortify your mind.
Level of happiness that you rise one time in your life, but I'm blessed to be able to feel this shit again and again and again and again and again.
Vijana tupo? Tupo? Sasa hii speech ni nzito, iko very motivational, inatuambia mambo mengi na makubwa kuhusu hali ya kukata tamaa. Kama nilivyokuambia, Israel Adesanya kama alifurahi, anakuambia kwamba hauwezi kufikia kusikia hii level ya happiness, level ya furaha ambayo unayo kama hauko tayari kwenda kupambana na kitu fulani ambacho kitu hicho mara kwa mara kinakufedhehesha, lakini unajipatia ile courage ya kuendelea kupambana na kupambana na kupambana. Hapo ndo utapata ile level ya happiness ambayo inakuwa. Nataka niseme nini? Uoga ni kitu ambacho kinakuwa katikati yetu na greatness au ukubwa au success ya maisha yetu. Unapoweza kushinda ule uoga, na unakuwa ndani ya camp ya success, unakuwa ndani ya camp ya greatness, ya ukubwa ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kila mara unapoona kwamba uoga unakuzuia kufanya, unatakiwa ujue kwamba uoga ni obstacle ambao unatakiwa ukiipita ile uoga ndio unafikia mafanikio. Mbele ya uoga kuna mafanikio. Ndio kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapo. Anakuambia kwamba you need to fortify your mind. Ongezea fikra zako nguvu ya kupambana na negative emotions. Kufikiria fikiria labda nitafeli tena. No. Unatakiwa kusimama wewe upambane. Vijana tupo? Tupo. Huyu alikuwa ni Israel Adesanya. Sasa tunaendelea na somo letu. Kitu kingine ambacho kinaua hali ya mtu kujiamini, tofauti na past failures, kushindwa mara kwa mara baada ya kujaribu sana, ni kitu ambacho tunaenda kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha na watu wengine, hiki kinakula nguvu sana. Na mara nyingi unakuta mfano mko kwenye field fulani, mimi ni DJ, mimi ni public speaker, mimi ni MC, na kuwa najilinganisha na ma MC wengine, kujilinganisha. Hii hali inaweza ikaua career yako mapema sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinakuwa affected pale ni uwezo wako wa kujiamini.
Ina maana kwamba, na hii ni mbaya zaidi, unapojilinganisha kwa mtu ambaye unakuja kukuta kwamba anakuzidi viwango, hautakuwa unalala my friend. Unakuwa unapenda ukuwe kopi ya yule mtu. Kila mara unasema, ah, mbona alifanya vizuri sana kunizidia. Tayari unaanza kuua hali yako ya ndani ya kujiamini kuendelea kufanya kile kitu. Kujilinganisha na watu wengine. Na haya ndio mambo ambayo kujilinganisha inaleta. Kujilinganisha kunaleta wivu. Kujilinganisha na mtu mwingine kunaleta wivu. Kwa sababu unapokuta fulani anafanya vizuri zaidi yako, unakuwa na wivu kwake. Au kujilinganisha kunakupa hali ya kukata tamaa. Nasema, ah, kwa sababu yeye tu ndo anafanya vizuri, kwa hiyo naona basi yeye aendelee. Unampa nafasi afanye basi yeye, wewe utulie. Unashindwa kujua kwamba vya kwake sio vya kwako. Na unapojilinganisha, tatizo ni kwamba mimi yawezekana na miaka 20 ndani ya hii kazi, wewe uko na mwaka mmoja, unapenda kujilinganisha na mimi. Unashindwa kujua kwamba na wewe ukienda na miaka yako kuna experience ambayo utaigain ambayo itakusaidia. Kwa hiyo unapokuwa unajilinganisha kwa watu wengine ambao haujui background yao, wewe ndio unateseka. Utakata tamaa bure. Mimi niko kwenye peak ya kazi yangu, nimeshakuwa na experience. Haujui nimesoma vitabu vingapi kila siku mpaka niwe nilivyo. Wewe unajilinganisha na mimi. Na wewe fanya vitu vyako mkempu yako huko. Focus kwa wewe mwenyewe. Tunaruhusiwa kujifunza kwa wengine, lakini haturuhusiwi kujilinganisha na wengine. Unaweza ukaangalia mwingine anafanya mambo makubwa, jifunze yale ambayo unapenda kujifunza, ufanye yako. Fanya combination zako na ufanye vya kwako. Kila siku katika maisha yako lazima kutakuwa mtu atakuwa juu yako katika chochote ambacho unakifanya. Lazima. Sasa kazi yako wewe ukipenda ukue the top one, utapata stress za ajabu sana na hakuna ambacho utaweza kufanya. Fanya kwa kiwango chako, kwa spidi yako. Unapojilinganisha na wengine utakosa hali ya kujiamini. Self confidence itakuja na utakata tamaa, unawaacha wengine wafanye mambo ambayo unaweza kuyafanya. Kitu kingine ambacho kinaletwa na kujilinganisha ni kiburi. Unapokuwa unajilinganisha na watu unakuta kwamba uko juu yao kidogo, ndani mwako mnazaliwa kiburi kibaya. Ni wachache ambao wanaweza kuendo kuwa na greatness katika maisha yao, wachache. Walio wengi anapokuwa mkubwa kidogo, ndio ile kitu niliwafundisha hapo nyuma, anakuwa na over confidence, na hiyo inamzalia kiburi na dharau, kuanza kudharau watu wengine. Kwa sababu nini? Anapenda kujilinganisha na rizika, unaona, ah, hakuna dogo anafanya kama mimi hapa. Watu madogo tu. Au tu kama uko madogo sasa wanaanza kusoma vitabu. Yaani anasoma, anasoma, anapenda kufikia. Wewe huku umerizika, una relax. Ah, niko sawa. So unajua nikijilinganisha na ule mimi namzidi. Nikijilinganisha niko sawa. Kujilinganisha. Fanya vya kwako ndani ya uwezo wako. Endelea kujiimprove kila mara, jifunze kwa wengine, usijilinganishe na wengine. Utajipatia identity sio kuwa yako, na ile ya kwako utaiharibisha. Unapenda sasa ukuwe kama fulani, unaona fulani anakuwa ni copy ya fulani, na tutakujua tu ukiwa copy. Kujilinganisha. Kwa hiyo piganisha sana hali ya kujilinganisha na watu wengine, inaweza kuua vibaya sana back nania hali yako ya kujiamini. Na kitu cha saba na cha mwisho kati ya yale mambo mengi sana ambayo yanaua self confidence ni yale mapungufu ya kizalikio. Mapungufu ya kizalikio. Ulizaliwa na pua kubwa kama Papa Wemba. Sasa unapokuwa unaangalia hivi, unaanza kuwa na hali ya kutokujiamini kwa sababu ya mapungufu ya kizalikio, mapungufu ya muonekano wako. Kuna mtu anasema, ah, wale ni wazungu, mimi mweusi nitaenda kufanya nini pale? Hiyo ni kazi ya fulani tu ndio wanafanyaka hivi. Kwa sababu nini? Mimi nina kigugumizi. Kama upendi kunielewa, mpigie Musa simu mwambie. Akuambie gisi alipokuwa anahojiana na Mungu alimwambia Mungu nini? First excuse ambayo alikuwa nayo, nina kigugumizi. Sitaweza kuongea. Sio kweli. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kukupunguzia hali ya kujiamini mapema sana ni mapungufu ambayo unayo ya kizalikio. Sasa tunaomba kufanya nini? Jikubali mpendwa. Jikubali mpendwa vile ulivyo. Kile ulichopewa ndo cha kwako. Hakuna kitu kibaya kama kujistress out na kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako. Kitu ambacho kiko natural. Unaona unapenda mtu anapenda tena aonekane kama mweupe mweupe. Ah, wewe ni Mweusi, tulia, wewe kubali, kubali, kubaliana na hali. Sasa mtu kama mimi hapa tena nianze vaa sasa viatu vya juu, niongeze urefu kidogo. Ah, kubali mpendo. Usijistress out. Haya ni mambo ambayo yameumiza wengi. Kuna watu wanabadili shape kila siku. Kama upendi kunielewa, uliza wanawake watakwambia. Mtu anapenda kuwa na midomo kama nani, kama gunia hivi. Sasa huyu jamani vitu gani? Mtu mwingine tulia, kubali vile ulivyo. Na kama upendi kuelewa vizuri, physical appearance yako ina matter sana when it comes to self confidence. Ndio maana mtu akiwa amevaa suti unaonaga mwendo wake, na mtu akiwa amevaa nguo nyingine hivi unaonaga mwendo wake. Tuko pamoja?
Ndio.
Mtu akiwa amevaa suti unaona tukisa anatembea tembea unasema ah, jamaa kwa vile anatoka France siku hizi. Lakini akikuwa amevaa manguo ya kawaida mwendo unabadilika nini? Kuna ka confidence fulani kanaongezeka. Tutavisema huko baadaye.
Amevaa suti.
Kwa hiyo unapokuwa na mapungufu fulani ambayo huwezi kuyabadili, jikubali mpendo, hiyo ndo dawa. Jikubali na usikubali mtu akudharau kwa sababu ya mapungufu yako, kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi kuyabadili, yako hivyo. Kwa hiyo ukifocus huko sana, sasa mimi unajua niko hivi, hakuna ambacho utaweza kukifanya. Pambana. Tuko sawa vijana? Sawa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaharibu hali yetu ya kujiamini kila siku. Kwa hiyo ukijikuta ndani ya engo yoyote ndani ya mambo haya, kitu kikubwa ni wewe kuendelea kupambana. Usiipe negativity nafasi. Kwa sababu Florence alisema kwamba ndani ya kichwa chetu kila mara kunakuwa picha mbili ambazo zinatokea. Kuna picha ambayo inakuonyesha kwamba huwezi na kuna picha ambayo inakuonyesha kwamba unaweza. Picha ambayo inakomaa ni ile ambayo wewe una feed. Picha ambayo inakomaa na ambayo inaongoza maisha yako ni ile picha ambayo wewe unaipa nguvu zaidi. Je, ni picha ya wewe uwezi au ni picha ya wewe unaweza? Kila siku hayo mambo ambayo yako negative yatakuja ndani ya kichwa. Ni wewe wa kuchagua kitu gani cha kwenda nacho. Na hapa nataka tuone njia nane. Njia nane ambazo zinakusaidia sasa kujenga self confidence. Unawezaje sasa kujenga hali yako ya kujiamini? Umeshajikuta kwamba uko chini sana. Yaani mimi sikuwa najiamini hata kidogo. Utafanya nini sasa ili angalau uanze kuinua? Kumbuka Brian Tracy alisema kwamba at least kila mmoja anakuwa na amount fulani ya self confidence. Licha ya kwamba ni ya kidogo, ambayo inakuwa kama mtaji anaweza kuidevelop na akaenda sana hapana na hapana na hapana. Wale watu ambao unaona wana self confidence ya hali ya juu sana hawakuwa vile kimiujiza, wali develop self confidence. Na hiyo ni good news ambayo ipo. Kwa sababu walio wengi hatujiamini. Kwa hiyo good news ni kwamba tunaweza kudevelop hali ya kujiamini. Mimi napenda sana anko hapa, ananipush sana. Ananipush mara kwa mara. Kwa sababu niliwaambia kwamba kuna watu ambao ili kuchukua action lazima wapate watu wengine. Anakupush kila mara. Kaka yangu pale kila siku, bwana wewe unapaswa kwenda kwa masomo. Lazima watu wanakupush. Kwa hiyo kuna mambo nane ambayo tutayaona hapa. Kitu cha kwanza, na hiki usikisahau, jikumbushe kila mara uwezo ambao uko nao. Kila mara, kila siku jikumbushe uwezo ambao, usifocus kwenye mambo ambayo huyawezi. Usijikumbushe kumbushe mambo ambayo ulifeli, utakuwa unajicheka. Na ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unapokuwa unakumbuka kumbuka jinsi uliangukaka, jinsi ulifeli kitu fulani, jinsi ulitukanwa, jinsi uliaibishwa, ndani mwako unakuwa na fedheha fulani. Hata kama unacheka tutajua jamaa anacheka, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho hakiendi. Kitu cha kwanza, jikumbushe kila mara kwa mara uwezo ambao uko nako. Mimi ni mwimbaji mzuri. Niliwahi kuperform siku fulani, ilikuwa great. Yeah, man, come on. Tuko sawa? Jikumbushe kila mara uwezo wako. To licha ya mambo mengi ambayo watu watakuwa wanayaongea.
Ukuwe na ya kwako ambao unayaongea tofauti na yale ambao wao wanayaongea. Yesu alikuwa anaitwa, "Hey, huyu ni mtoto wa Maria, huyu ni hivi na hivi," lakini yeye alikuwa pia na nafasi ya kujiongelea maneno yake. Hakuongea maneno ambayo wale watu wanaongea, alikuwa anaongea maneno ambayo yeye anapenda kuongea. Alikuwa anakuambia mimi ni njia ya uzima. Hakuwahi kuongea sasa mimi ni mtoto wa Maria. Sasa mimi ni njia ya uzima, mimi ni ukweli, mimi ni mlango, mimi ni hivi. Anajiongelea yeye. It doesn't matter watu wengine wanaongea nini, wewe unajiongelea nini? Kwa hiyo jikumbushe, jiongeleshe mambo ambayo yako positive mara kwa mara ili kuboost uwezo wako wa self confidence. Licha ya kwamba mume wako alikutukana, mke wako, kwa sababu wake zetu wanatutukana sana, alikutukana, ule mwingine ilikuwa hivyo. Jitahidi baada ya kutukana, baada ya kupokea comment mbaya Facebook, Instagram, popote, jikumbushe kwamba no, licha ya kwamba nimepata negative comment, negative outcomes, lakini bado nina uwezo. Vijana tupo? Ndio kitu ambacho Israel Adesanya alifanya. Licha ya kwamba alitukanwa na kila mmoja duniani, ambao walibakia naye ni timu yake tu na wazazi wake, wengine wote walikuwa wanasema huyu jamaa dakika 2 atakuwa ameisha. Lakini it doesn't matter watu wengine wanasema nini, yeye aliendelea kusema kwamba ninaweza kufanya hiki. Kwa hiyo ili kubuild self confidence yako ambayo imeharibika kwa muda mrefu, kitu cha kwanza mpendwa, jikumbushe kwamba una uwezo fulani. Na ukweli ni kwamba Mungu alipotuumba hakuna ambaye hana uwezo hapa. Yawezekana hujui uwezo wako, lakini una uwezo fulani. Na hiyo ni session zingine ambazo tunazifanya, tutapenda kufundisha mtu how to discover your strength ndani ya maisha yako. Kitu cha pili nimesha kiongea, acha kujilinganisha na wengine. Ukipenda kubuild self confidence ambayo imeharibika kwa muda mrefu, acha kujilinganisha na wengine. Fulani alishafanya na mimi nifanye. Kumbe mimi ndo nabakiliwa kabisa tena mimi. Fanya kwa nguvu zako, kwa nani, kwa mwendo wako. Ukifanya hivyo tena kuiba bure, utapata wivu, utapata mambo mengi ambayo nimeonyesha kule. Ukitaka kubuild self confidence, acha kujilinganisha na wengine. Wewe ulipewa pua kama shindano, kamata hiyo njoo yako. Na mimi nilipewa yangu kama ya Pepe Kalle, na mimi nakamata hiyo njoo yako. Vitu vya kujilinganisha vinatoka wapi? Tuko sawa?
Ndio.
Kitu cha tatu, jitahidi kuwa na positive entourage. Watu wanaokuzunguka ni akina nani? Ndio maana kila mara unatakiwa kuwa na ile kitu inaitwa friendship audit. Jaribu kuangalia watu ambao wanakuzunguka. Nani ni wa maneno maneno sana, mbea mbea hivi, maneno maneno mwenye hakuna maana, mwenye ukisikia unakutonesha tu. Yaani unaona mtu akisema kitu fulani, yaani mpaka si, yaani akisema tu, yaani unajisikia kama vile hauna maana. Kama ni mume wako, kama ni dada yako, kama ni baba yako, kama ni mfanyikazi mwenzako, kama akisema kitu unajiona kama wewe ni zero ulimwenguni. Anza kutafuta namna ya kuishi na huyo mtu, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza sana. Watu ambao wana negative talk all the time, wana criticize uwezo wako, wanakurudisha nyuma background ambazo zilipita, wanakuonyesha kama baba yako alikuwa maskini, mambo ya kila siku. Anza kuchunguza nani yuko karibu yako. Tafuta watu ambao wanakusupport. Ukikutana naye kusema vipi, nilipenda kazi yako, unajua hiki hivi, unaweza kufanya pia hivi, kamata link hii uende hivi, utapata support, kuna kitabu utasoma. Hao ndio watu wanatakiwa kuwa nao. Wengine wakiingia hivi, unafikiria utaenda mbali wewe? Hivi ushaona watu ambao wanafaulu, ushawaona wewe? Alafu huko tu unafikiria kuimba, utafika wapi na kuimba? Asema uko na Talent Academy, utafika wapi na Talent Academy? Kuna watu wanakutupia maneno sasa, inawezekana kwamba labda si entourage. Angalia nani anakuzunguka na nini anakuambia. Kata watu. Kitu cha tatu, cha nne, tengeneza mwili. Nataka self confidence? Mtu unajiamini? Angalia mwili wako mpendwa. Nilikuambia ukiwa umevaa suti kuna namna unajiona hivi tofauti na pale unapotoka kazini. Kwa hiyo unapokuwa na good Physical appearance. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa. Unajua mtu anapojua niko fit, mfano mtu ametoka gym. Ushamuona mtu anatoka gym, kisha anatoka kama gym. Yaani anatoka kama kifaru. Kama anataka gonga kila mtu hivi. Na hivyo iko na zile singlet za humu. Muulize Grato mata kwambie. Mwenye anaendaga gym kila siku. Unaona watu wanajishaua kule mjimu. Jamani nini? Self confidence iko kutope hapo. Yaani anajiona kama yeye ni yeye. Tengeneza mwili. Onekana vizuri. Oga kila mara. Nukia vizuri. Itainua hali yako ya kujiamini. Unasikia yes, niko sawa. Self confidence. Kitu cha pili, mental. Tengeneza mwili mentally. Jichallenge, soma vitabu, tafuta new knowledge. Mtu ambaye anajua, utamuona tu jamaa anajua mama, anajia, ni mtu ambaye anajiamini amini kwa aina fulani. Sasa niambie, umetengeneza mwili, umejitengeneza mentally, unajua mambo mbalimbali, unaona namna gani unaenda kuboost confidence ndani mwako, unakuwa uko juu, unaona niko sawa, tuko sawa?
Ndio.
Tafuta ujuzi. Kitu cha tatu, tengeneza mwili psychologically. Tafuta namna ya kuhandle, kumaster your emotions. Kitu kingine ambacho kinatupa, na ndio hiki, kama unaweza kuwa na uwezo wa kudhibiti maneno mabaya ambayo yanatoka huko, it's all about psychological, it's all about emotional intelligence. Emotional intelligence ni uwezo wako wa kuelewa hisia zako na kuzitawala, lakini pia kuelewa hisia za wengine na kuzishawishi. Hiyo tunaita emotional intelligence. Hauwezi kutawala hisia za mtu, unaweza kuzishawishi, kuzi-influence ndio kushawishi. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe fit emotionally, uwe na uwezo wa kutambua hisia zako na kuzitawala, kuzimiliki hisia zako, kuwa master wa hisia zako. Lakini pia zile za wengine huwa unazitambua. Yaani unapoona saa hapa huyu ameshasirika, nikiongeza neno ya pili hapa ita backfire. Umeshaelewa hisia yake. Unaishawishi kwa kufanya nini? Kwa kutulia, kukaa kimya, kuacha conversation, unaendelea mambo mengine. Emotional intelligence. Sasa kama hujui, utaendelea tu. Na kumbe huko unasumbua watu wengine. Kuwa sawa. Tengeneza mwili wako kwenye hayo mambo matatu, itasaidia sana.
Control emotion.
Kitu cha tano, ili kuboost uwezo wako wa kujiamini, kila siku focus on your strength zone, mambo unayoyaweza zaidi. Na hii kwenye self development, John Maxwell alisema kwamba unatakiwa kuipatia strength zone yako 75% kila siku. Ile nani 25% unaweka kwenye improvement ya yale mambo, na 5% tunaangalia sasa jinsi gani unaweza kuleta yale mambo ambayo hayako sawa. Na maana ile weak zone yako ambako weak unajaribu kujiimprove kule chini, lakini sehemu ambapo unatakiwa kuweka nguvu zaidi ni kule ambako unajua mimi nina uwezo wa kitu fulani, pambana huko zaidi. Strength zone. Je, unajua strength zone yako ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa ubora zaidi ya watu wengine? Huku ndo unatakiwa uweke nguvu zako nyingi. Unapokuwa una perform hapo, utapata outcome nzuri, utapata good result. Na unapopata good result, unapata furaha na unakuwa na hali ya kujiamini. Lakini unapokuwa unafanya mambo ambayo yako chini ya uwezo, ambayo yako juu ya uwezo wako, utapata bad result, matokeo mabaya. Matokeo mabaya yanakuletea hali ya huzuni, na hapo unaweza kuput self doubt kwa self confidence yako. Yawezekana siko sawa sana. Kwa hiyo kila siku endelea kufocus kwenye mambo ambayo una nguvu zaidi. Na shida inakuwa ni kwamba walio wengi hatujajua wapi tuna nguvu zaidi, ili tufocus huko zaidi. Na ni elimu ambazo zinaendelea ndani ya La Mentalité D'abord, tutaendelea kufanya hizo semina hapa. Kitu cha sita, ili kutengeneza self confidence, chukua risk tena maisha, jaribu mambo mbalimbali. Tunarudi tena kwa Israel Adesanya. Kupigana kwa mara ya nne na Alex Pereira ilikuwa ni risk alikuwa anachukua.
Risky.
Ili ilikuwa Ni risk, lakini ndo ilimsaidia sasa kuboost hali yake ya kujiamini, kusema ah, si nimempiga hivi. Unafikiria pale, anasema kwamba you cannot feel this level of happiness if you don't go for something, if you don't take a risk. Subiri kwambie, unapochukua riski ni vizuri zaidi kama upendi kuchukua riski, kwa sababu unapochukua riski angalau kuna matokeo ambayo unayasubiri, lakini unapokataa kuchukua riski hakuna ambacho unakisubiri. Tuko sawa? Unapochukua riski angalau kuna matokeo ambayo unayasubiri. Unaweza ukafeli, lakini unaweza kupata. Lakini kama unashindwa kuchukua riski, ina maana hakuna matokeo yoyote ambayo unayasubiri. Tayari umeshafeli tayari kwa kutokuchukua ile riski. Kwa hiyo unapochukua riski, riski inakuonyesha uwezo wako, ina determine kumbe una uwezo fulani. Kuna uwezo ambao hautaugundua kwa kukaa kimya, unaugundua kwa kujaribu mambo mbalimbali. Mengine unayafanya kwa ujasiri. Kumbuka, unafanya kwa ujasiri kama unafanya na woga wote hivyo hivyo. Ndio tunasema huyu jamaa anafanya kwa ujasiri. Nafikiri mlielewa introduction jinsi tulionyesha pale. Chukua risk. Kitu cha saba ni iko critical sana. Tambua majukumu yako. Your responsibility. Responsibility ni nini? Ni mambo ambayo unalazimika kufanya. Hailishi kwamba unapenda au upendi, lazima ufanye. Kama vile kupeleka mtoto shuleni asubuhi na kukosa. Yaani hiyo hailishi kwamba unapenda au upendi, lazima utafanya. Ndio responsibility. Sasa unapojua majukumu yako, unapoyajua yanakupa ujasiri wa kufanya. Mama alikuwa amelala, kuna snow imenyesha sana, naye alilala saa 7 usiku. Saa 11 inabidi aamke aogeshe watu mambo mengine. Anapokuwa pale kwenye shuka pale, anasema "Ah, bwana hapana." Lakini anapojikumbusha kwamba hii ni responsibility, anapojikumbusha kwamba hii ni jukumu, siifanyi kwa utashi, ni lazima nifanye, atasimama pale, hata kama anasinzia, ataenda anafyonza, lakini atafanya kile kitu ili kuboost confidence. Endelea kujikumbusha responsibility yako, lazima nifanye hiki. Kuna mambo mengine hatuyafanyi kwa sababu tunayapenda, tunayafanya kwa sababu tunalazimika kuyafanya. Ndo ilivyo, ndo responsibility ilivyo. Kwa hiyo jikumbushe kila mara kwamba nina jukumu ya kufanya kitu hiki. Utaona unapata ujasiri wa ghafla wa kufanya kitu fulani. Kwa nini nikumbushe? Yawezekana unajiona uko weak sana, lakini ngoja nikukumbushe kitu. Hivi unajua kwamba Tanzania kuna mtu aliua simba na mikono yake? Kuna watu mliona hiyo? Aliua simba na mikono yake. Kuna mtu mwingine aliua nani ya gepard, sijui jina ya Kiswahili, kwa mikono yake pale Tanzania, viko huko mitandaoni. Sasa niambie, mtu anawezaje kuua simba na mikono yake? Ina maana kwamba kuna uwezo ambao uko ndani mwako ambao wewe woga tu ndo unakuzuia act ili ufanye makubwa. Woga fulani ndo unakutawala, unakutuma wewe usio na uwezo wa kuact. Lakini ukishakumbuka kwamba ni lazima nifanye hiki, utakifanya. Ndio maana mtu mmoja anaweza kaingia mwako hivi, kufika hivi anapiga mtoto wako kofi, hata kama una nguvu, hata kama una nini, hata kama una nini,
Nguvu.
utajikuta ushamrukia ule mtu na yawezekana ushamuumiza, alafu baadaye unajiuliza nilianzaanza aje kwanza kumrukia ule jamaa? Tuko sawa? Nilianza aje tu kwanza kumrukia ule jamaa? Kwa sababu at that time ulijikuta kwamba ni jukumu langu kumprotect mtoto, ni jukumu langu kumprotect huyu, na ukafanya action. Kwa hiyo tambua kila siku majukumu yako ni yapi, yatakuwa yanakupatia ujasiri wa kufanya kitu fulani, na utafanya mambo makubwa mpaka watu watashangaa. Kitu cha nane na cha mwisho, tambua thamani yako au thamani ya kitu ambacho unakifanya. Ninapokuwa napenda kufanya kitu fulani, tuko kwenye mfano wa mtoto mdogo ambao unapenda kumpeleka shuleni, lakini hali yako wewe haikuruhusu. Unapotambua thamani ya kumpeleka mtoto shuleni, Utafanya nini? Utasimama na utaenda kupeleka shuleni, si kwa sababu unapenda, lakini kwa sababu unajua thamani ya kitu ambacho unafanya nini, unakifanya. Au kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unakumbuka thamani yako wewe, nasema kwa thamani yangu kufanya hiki kitu, hapana, nitaharibu mengi, nitaharibu sifa yangu, lakini pia nitaharibu credibility, uaminifu ambao nimepewa na watu wengi ambao wananiamini. Kwa hiyo unapotambua thamani yako au thamani ya kitu ambacho unakifanya, kwa njia moja au nyingine, una boost, unaitoa confidence, unaitoa courage sehemu ambako haujui itatokea wapi. Tambua kila siku thamani yako iko wapi. Vijana tupo? Asante sana. Tunaenda kwenye pointi ya mwisho. Hapa nataka nizungumze kuhusu maeneo mbalimbali muhimu ambayo unatakiwa ujenge self confidence. Kwenye maeneo gani ujenge hali ya kujiamini? Nijenge hali ya kujiamini kwenye maeneo gani? Eneo la kwanza ni purpose pursuing confidence. Uwe unajiamini kwa kufuatilia, kwa kuishi kusudi la maisha yako. Purpose pursuing self confidence. Unaona Mungu alipo design kila mmoja wetu hapa, Mungu alipotuumba alitupatia uwezo fulani ndani mwetu. Ule uwezo ni wa kuja kuperform kitu fulani. Kile kitu ndio tunaita purpose, sababu ya wewe kuwa. Sasa Mungu asingekupatia sababu ya kuwa duniani, akose kukupatia uwezo wa kuishi sababu ile, na akakupatia uwezo fulani wa kuishi ile sababu. Hiyo ni somo lingine ambalo tunajifunza huko mbele. Sasa unapoanza kuishi purpose ya maisha yako, kusudi ya maisha yako, vipingamizi vinakuwa ni vingi vingi sana sana. Unapofungua company fulani, project fulani, unafanya mambo makubwa, vipingamizi vinakuwa sana. Unapokosa self confidence kwenye eneo hiyo, hakuna ambako utafika, utaishia njiani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya eneo muhimu sana ambayo lazima ujenge hali ya kujiamini. Eneo ya wewe una pursue, unafuatilia, unaishi ndoto zako, unaishi passion yako, unaishi talent yako. Kuna mambo mengi ya kukutikisa yatakuja, lazima uwe na uwezo wa kujiamini kwamba it doesn't matter nini kinatokea na nini na nini, mimi naamini kwamba nitaweza kupambana na kitu. Self confidence in pursuing your purpose. Lazima ujenge. Na kama uko hapa tayari umegundua kusudi lako, unaishi kusudi, usifikiri kwamba mambo yatakuwa easy. Mtu mmoja alisema Mungu anakupatia kusudi lakini anakuficha plani za kufikia kusudi, kwa sababu ile plani inakuwa na mambo mengi sana. Kuna kuwa setbacks za ajabu sana ambazo akikuonyesha mapema, unamwambia Mungu, siko tayari kupita ndani hizi exam. Ah, hapana. Kumbe nitafungwa kwanza kabla ya kwenda kuokoa watoto Misri kule, kumbe ndo njia hii nitapitia. Acha, hapana. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha purpose, lakini anakuficha njia ya kufikia kule, kwa sababu ile njia iko na mambo mengi sana ambayo yangekuogopesha usingekuwa tayari kwenda kuifanya. Kwa hiyo kama huna self confidence in pursuing your purpose, hautafika popote, utaishia njiani. Vijana tupo?
Tupo.
Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tunatakiwa kujenga hali ya kujiamini. Na ili kujenga self confidence, wakati una pursue purpose ya maisha yako, wakati unaishi kusudi ya maisha yako, lazima uwe open, uwe muwazi kusoma mambo mapya, kwa sababu kama mimi najua niko expert kwenye eneo langu, niko expert kwenye kusudi langu, nalielewa vizuri, ni vigumu sana mtu kuja kunitikisa ovyo hapa. Kwa nini? Naelewa mambo yangu.
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, elewa kusudi lako, elewa mambo yanayoendana na kusudi yako. Seek specific and strategic knowledge ambazo zinaendana na kile kitu ambacho unakifanya, kitakusaidia sana. Lakini pia kuwa na discipline. Haya mambo sasa kwenye purpose yako ni mambo ambayo yanaendelea kuboost confidence yako. Tengeneza nidhamu mbalimbali, mambo ambayo unalazimika kufanya bila kujali kwamba unapenda au upendi. Nidhamu, uwe na nidhamu. Kama wewe ni DJ, unatakiwa ujue kila kitu cha kuhusu DJ. Ndio kitu ambacho kitafanya hata DJ mwingine akitikisa kule, wewe bado unaendelea kujua hakuna kitu hapo. Update zote za mpya, kama kuna muziki ya kufanya hivi, vyote unavijua. Ukiwa na ile general knowledge inayohusiana na purpose yako, unakuwa na self confidence mle ndani. Kwa self confidence haitakuja tu kwa sababu nishajua kusudi ya maisha yangu hivi kuna mambo pia unatakiwa endelee kujiongeza mle ndani. Tuko sawa? Kitu cha pili, sehemu ya pili ambayo lazima ubuild self confidence, lazima ubuild hali ya kujiaminia ni professional confidence. Professional confidence. Ukisikia profession ni kazi unaoifanya ambayo yawezekana kabisa isiwe kusudi lako, isiwe purpose au isiwe passion yako. Ni kazi ambayo umeajiriwa. Kwa lugha rahisi ni pale ambapo leo unatumikia kazi pale kwa company. Lazima utengeneze hali fulani ya kuwa na self confidence, kwa sababu kumbuka, ukiwa na self confidence unakuwa na good performance pale ambako unakuwa. Sasa unaitengenezaje hii pale kazini kwenu? Niambie mfano, unafika mapema kila siku? Kama ni watu ambao mna uniform kama sisi ambao tunatumika mahotelini, uniform iko clean, nafika mapema, niko na interaction nzuri na wafanyakazi wenzangu, nafanya kazi yangu kwa muda, sigusi simu sana. At the end of the day tuko na matokeo mazuri. Ninakuwa ni mfanyakazi ambao ninajikubali, najiamini. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo makazini kwetu lazima tuwe mifano. Tuna ripoti za sehemu nyingine ya nne ambayo natakiwa kudevelop confidence ni social confidence. Social confidence. Kuna watu wengi sana hawawezi kuishi na wengine, na hii ni pale mtu unashindwa kupresent mambo yako ndani ya social au ndani ya jamii. Unakuwa kila siku unahesabu, nikifanya watu watasema, nikifanya hiki watu watasema hivi, nikifanya hiki watu, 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 watu. Unashindwa kuamini kwamba ni yes, ninaweza kuperform na nikapenetrate ndani ya watu na watu wakanisaidia. Wewe ndio unaogopa. Kuna mtu alisema kwamba il n'y a rien, c'est l'homme qui a peur. Hakuna chochote, ni mtu ndo anaoga. Kwa hiyo wewe kile ambacho unakifikiria ndio serikali yako. Ukifikiria kwamba watu ni wabaya, na watu watakuwa ni wabaya. Lakini kuna muda ambao ukipenetrate unaingia kwa watu na kumbe watu ni wazuri sana. Na ndio maana kwa conception ya Jean Paul Sartre na Gabriel Marcel. Falsafa ya Jean Paul Sartre inapinga kuwa na kuishi vizuri na watu. Inasema kwamba l'enfer c'est les autres. Kwamba kuzimu ni watu wengine. Wale watu wanaokuzunguka ndio kuzimu. Yale mambo mabaya ambayo wanasema, ule usutu ambao wanakufanyia, uchonganishi, wivu ambao wako nao, hayo mambo yote hayo ambao wanakufanyia hapa duniani, hiyo ndio kuzimu. Lakini Gabriel, kwa hiyo yeye akasema kwamba mtu atakiwa kuwa rafiki wa mtu. Hii ni falsafa yake. Falsafa ya Gabriel Marcel anasema no, no, no. L'homme est l'ami de l'homme. Mtu ni rafiki ya mtu. Kuna mtu alipata kazi kwa sababu kuna mtu alimsaidia. Kuna mtu alipata promotion kwa sababu kuna mtu alimsemea. Kuna mtu alifanya hiki kwa sababu mtu fulani alikuwa pale. Kuna mtu alipata self confidence yako kwa sababu kuna mtu aliboost ile confidence. Kuna mtu kila siku anakupigia simu anakuambia lazima uende shuleni, lazima ufanye hivi. Kwa hiyo ni vile ambavyo utakavyoona wewe. Kama unaona kwamba watu wote ni wabaya, basi tembea na hiyo. Lakini unajua kwenye utaenda kuishia. Ukiona kwamba watu ni wazuri, tembea na hiyo, na pia utaenda kuona kwenye utaishia.
Watu wote hawatakubetray. Watu wote hawatakuwa wabaya kama yule ambaye alikufanyia ubaya. Kuna wengine ambao watakuwa ni wazuri. Social confidence, kuwa na uwezo wa kuinteract na wengine vizuri ndani ya jamii ni eneo ya muhimu kupita maelezo. Na ya tano na ya mwisho ni leadership confidence. Hii tunaweza kusema pia ni confidence in leadership. Kama kiongozi lazima uwe na hali ya kujiamini. Kama kiongozi, kuna muda ambao utachukua maamuzi ambayo hakuna mtu ambaye anaelewa ndani ya koromu yenu. Watu wote wanapingana, lazima usimame na hoja ambayo iko sawa. Watu wote wanakataa kitu fulani, lazima ukubali. Kuna mabadiliko ambayo utayafanya. Kuna mtu ambaye lazima afukuzwe kazi, hata kama ni dada yako. Hayo maamuzi magumu magumu utayachukuaje? Kuna adversity ambazo zinakuja, kuna mambo magumu ambayo yatakuja, utapambana nayo vipi kama una hali ya kujiamini? As a leader unatakiwa kuwa na hali ya kujiamini ya kupambana na kufanya. Na tunaposema leadership, kuna watu wanasema kwanza mimi siko leader. Ah, uko leader of your own thoughts. Kila mtu uko leader kwanza. Kabla ya kuwa kiongozi wa watu wengine, unakuwa kiongozi wa wewe mwenyewe. Kwa maneno mengine, kama una mawazo tu kichwa yako, tayari wewe ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kigumu kuongoza kama mawazo. Your own feelings, your own thoughts. Kuongoza hayo mambo ni mambo magumu sana. Kwa hiyo wewe ni kiongozi. Sasa unapokuwa kiongozi, lazima udevelop hali ya kujiamini. Hiyo ni eneo ya mwisho ambayo tunatakiwa kujenga self confidence. Na ili kumalizia somo letu, nataka niwakumbushe kwamba kadiri watu wengi ndani ya ukoo wenu, watu wengi ndani ya community au jamii yenu, watu wengi ndani ya familia yenu, watu wengi ndani ya kundi yenu ya kwaya, kundi ya mpira, popote pale mlipo, wakiwa wanakosa hali ya kujiamini, hakuna mambo makubwa ambayo mtayafanya. Kwa nini? Kwa sababu hali ya kujiamini ndio ina lead au inaongoza, inatuongoza kufanya action, inatuongoza kuchukua hatua kubwa kubwa za kuogopesha. Mambo mengi mazuri na makubwa yako upande wa pili ya mambo ambayo yanaogopesha leo. Kwa hiyo kama tuna watu ambao wanashindwa kupambana na yale mambo ambayo yanaogopesha, tutabaki hapa ndani ya cercle vicieux, hapa hapa ndani ya comfort zone. Hatuwezi kuteka huko, unajua bechwa bembe bwana bitokyo babili nos bili nos to ya to ole bwana wiki bechwa ni bili nos tatona etabi bio tabikyo o ba bechwa le hano nos. Self confidence. Wazee wanapokosa self confidence sana hivi, watoto nyie wote mnaenda hivi mnaharibika. Ovoso ondi eta ovive enyo. Hivi unajua wangapi waisha feli kufanya unapenda kufanya? Mtoto aishapata courage na confidence ya kufanya, wazee wanakuja na mahistoria sasa. Historia za watu ambao walifeli. Sio kwamba kila mtu alifeli na wewe utafeli. Kila mtu amepangiwa vya kwake. Yawezekana watu 200 walifeli, mimi wa 201 nitaweza. Lakini wazee ndio wanafungua sasa daftari sasa za watu ambao walifeli sasa. Wewe ni nani wewe ambao utaweza hapo? Unajua na fulani alifanya hivi, alifanya hivi akashindwa na ule. Unapata maproof kwa unasema oh man, yeah. Yawezekana hakuna ambacho nitafanya hapa. Dream, passion, talent go away. Vinaharibika. Maneno maneno. Wewe unataka kufanya organization, kulikuwa Sokodefi ilikuwa pale. Wazungu ndio walikuwa kwa Sokodefi. Wewe unataka kufanya nini wewe? Ah, wewe kusikia hivyo sasa, yawezekana hapa hakuna kitu. Acha niachane navyo nitafute mambo mengine. Wewe unataka wewe unajua maji wasoda wangapi waisha kufa juu hii nchi, hakuna nchi kwenye iko na yeye. Na wewe unaenda kuingia mbosoda, unaenda kufa huko. Wazee ndio wanafunuaga sasa, hicho ndio wanajua sana kufunua zile kaye za malisa ya watu 200 wenye walifeli. Wanakupiga kusura hivi wewe, jana naona kwepa. Kwa hiyo kadiri watu wengi ndani ya jamii yako, familia, popote pale ulipo, walio wengi wako na lack of self confidence, itakuwa ni vigumu sana hiyo jamii, hiyo familia, Huu ukoo, hiyo kwaya, hiyo kundi kwenda mbele, kwa sababu confidence ndio inatupatia nguvu ya kupambana na changamoto zote ambazo ziko mbele yetu. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki sana.